Biashara zina faida tena kubwa sana, lakini kwa kauli ya Nif, kauli ya Gigi kwa wafanyabiashara wa kike ambako mtandaoni kusema kwamba wanategemea wanaume wanadanga, inawezekana ikawa ni sahihi upande mwingine, lakini pia wako sahihi na wenyewe kutegemea wanaume, kwa sababu mimi natetea caption zangu pia ambao pia ndio ukweli. Wanaume kazi yetu ni kuwahudumia ya maua, na kuhudumia kuna aina nyingi. Kuna mwanaume hapendi kuombaombwa hela, kwa anaona ni bora
Mimi hapa.
kwa ya wewe mwenyewe upendi. Kwa hiyo kuna njia unaweza ukaitumia. Kuna wanaume anaona kabisa kwamba ana mwanamke ambaye ni mpambanaji, ana hustle, ana future, kwa anaamua kwamba akimwezesha akampa mtaji anaweza akaufikisha mbali. Kwa mimi naona sio mbaya kama mtu ana mahusiano na mwanaume wake, ana hela akampa mtaji, ni kitu ambacho ni kirahisi. Kwa hiyo nataka mwanaume akatafute hela, mwanamke akatafute hela. Mwanamke hawezi kwenda kutafuta hela. Mwanamke kazi yake ni moja, ni kumhudumia mwanaume wake. Mwanaume alete hela ndani. Kwa hiyo kama mwanaume umepata mwanamke ambaye ni mpambanaji, ukimpa kamtaji kako kwa milioni 30, milioni 50, milioni 100, kitu kinachowezekana. Kwa hiyo ninachoona tu ni kwamba kauli ya Gigi na hisi ni masuala ambayo ni ya wivu. Sio kwamba Gigi adangi au Gigi ana wanaume. Gigi ameshai kudate na wanaume ambao wameshamhudumia pia, lakini inawezekana akili ya Gigi haiko kwenye biashara. Sio kila mtu lazima afanye biashara. Gigi lazima akapewa hela, lakini kazitumia kwa matumizi yake mengine. Inawezekana akanunua gari, kanunua simu, kanunua wigi, lakini wenzao wamesema sisi hatununui wigi, hatununui simu za gharama, hatuendi kupanga sehemu za gharama.
Nunua wigi.
Hizi hela tunaenda kuziwekeza kwenye ofisi zetu, ofisi zetu zisituzalishie hela, zile hela zile faida tutaanza kutanua. Kwa ni maamuzi kwamba ule hela za mwanaume sasa hivi baadaye uteseke, au zile hela za mwanaume ukazifanyie biashara then uanze kuzitumia taratibu taratibu. Kwa mimi naona hao walioamua kwenda kuziwekeza hizi hela za wanaume waliopewa kwenye biashara wana akili sana. Niwapongeze wanawake hawa wapambanaji, waendelee kuwa kwenye mahusiano ya watu wenye hela. Wakishakuwa na mahusiano ya watu wenye hela, watumie ile nafasi kuzichuna zile hela zote zilizo kwa wale wanaume, wakaziwekeza kwenye vitu vya msingi.
Mimi na swali la mwisho Kinasa.
Mke wangu anaenjoy sana kuliko mwanamke yote hapa duniani. Anakula bata ambao sio la nchi hii. Lakini kuna vitu vingine ambavyo kila mtu anapenda. Kuna mtu ambaye hapendi show off, kuna mtu anapenda show off, kuna watu wanapenda mambo ya mtandaoni, kuna watu hawapendi mambo ya mtandaoni. Mimi mwanamke wangu hapendi mambo ya mtandaoni. Mwanamke wangu yeye anataka mambo private. Kwa hiyo ninapotoka na mke wangu tunaenda kuenjoy, mwanamke wangu sijamuoa, mpenzi wangu, demu wangu, hataki kabisa mambo ya kamera. Yuko sahihi, ndo maisha aliyochagua. Hataki ya mambo kabisa ya umbo, hataki.
Sasa wewe unazungumzia sana masuala ya kumuonga mwanamke. Mimi nataka kufahamu hongo yako ya mwisho ya chini kabisa huwaga ni bei gani?
Inategemea kwa watu ambao nisha kudate nao. Kuna mama kuna date naye, inategemea ndio maana kuna caption nimeandika hivi karibuni. Unapokuwa na mahusiano na mwanamke, inabidi kabla hujaanza kwa naye kabisa ile wakati unamtongoza lazima ujue mwanamke wako ni wazi gani. Je, yeye anavaa mawigi ya milioni 1 au mawigi ya 200,000 au wigi la 20,000? Kwa ukishajua wigi lake ni la 100,000, basi ile wigi lake ukishaona lina chakachaka unatuma kalaki kako. Kama ukishaona anavaa nguo za kiasi fulani unamsoma mtu. Kwa mtu ambaye ndiye naye sasa hivi vitu anavyotumia ni vitu vya gharama sana. So sawa nikivitaja hapa watu wanaweza wakasema ni mambo ya applauding, tuache private.
By the way, Bongo hakuna.
Pia team leo kwenye Msizwa Lounge hapa Sinza. Bana, mambo vipi mzee wangu?
Safi, nakwaje?
Hujawahi kutuangusha kabisa kwenye mikato, pamba zako, nguo, una make sure kodi zinakaa poa sana.
Ya, kwa sababu pia ni mtu ambaye nauza nguo, kwa hiyo swala la nguo siwezi kuangusha. Kila inavyoingia kazi mpya ujue inaanzia kwangu. Kwa hiyo mimi ndo mtu ambaye nguo zinavyoingia lazima zianzie kwangu, kwa sababu mimi ndo nayeziingiza nguo nyingi hapa Tanzania. Kwa hiyo vitu vikali vinavyoingia lazima ujue Kinasa kavivaa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaanzia kwetu sisi ambao tunaviingiza hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Wako wengi wanajiuliza sana kwamba kwa nini Kinasa Msukuma amegain followers wengi sana kwenye Instagram. Ulifanyaje? Tulinunua followers kwa muda mfupi sana.
Kuhusu swala mimi kupata followers wengi, watu wanaojiuliza kwa sababu gani nimepata followers wengi ni wanashindwa kuwa tu watafiti, kwa sababu hata wao, hata zile namba walizonazo kwenye simu zao za wale dada zao na wanawake zao, wanaona jinsi gani ambavyo wale wadada wanaweka ujumbe wangu. Kwa mafansi wangu wengi ni wa kike na wanazidi kuongezea kwa sababu naongea ukweli kuhusu mahusiano. Kwa hiyo naona jinsi gani ambavyo kila ninavyoongelea mahusiano, ndio maana kuna watu wananiambia kwani Kinasa huna kitu kingine cha kukiongelea? Naambia Mimi ninachokiongea ni kitu kimoja na nitakiongea hicho hicho kwa sababu ndio kitu ambacho nakiona nikikiongelea tunaona jinsi gani ambavyo watu wanazidi kuongezeka, wafuasi wanazidi kuongezeka, watu wanazidi kuonesha reaction zao kwa kupenda ujumbe wangu, na sana sana watoto wa kike, japokuwa nakutana na DM nyingi za wanaume wakilalamika sana. Kuna mwingine nimemuona juzi ananiambia
Unaonekana msaliti wewe.
kuna mvulana mmoja akanitafuta juzi ananiambia, "Aisee, moja kati ya watu ambao walikuwa wanakufuatia sana ni demu wangu. Sasa nilichokifanya, nimeenda kwenye simu ya demu wangu, nimechukua, nimeblock account yako asikuone tena."
Umevunja ndoa za watu wewe nyingi.
Wanasema hivi.
Mahusiano ya watu mengi umevunja.
Sasa si wanaume wengi hawataki kutoa hela, wanataka walelewe. Alafu wanaume mimi nawashauri ukweli, kwa sababu mwanaume ukilelewa siku zote unaweza ukajikuta mwisho wa siku kwenye wanaume unatoka. Kwa hiyo mwanaume kazi yako inabidi uhudumie, inabidi ulee. Mwanaume ukipenda kulelewa, kuna siku na wewe utalelewa. Kwa hiyo yeah.
Bana, hebu tutoe utata. Kinasa Msukuma wanasema Kinasa Msukuma ana feki sana. Hana pesa. Anatumia majina ya watu na pesa za watu kuambia watu ana pesa.
Kiujumla sijawahi kutumia hela ya mtu, natumia hela zangu mwenyewe, na sidhani kama kuna mtu mpuuzi ambaye anaweza akawa anamhudumia mwanaume mwenzie. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiona mwanaume anahudumia na mwanaume mwenzie, lazima huyo mwanaume umchunguze vizuri. Inawezekana kwa kuna kasoro kidogo, inawezekana wanaume wake hujakamilika.
By the way,
Wanaume wanatumia hela zao wenyewe, wanatafuta wenyewe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anasema Kinasa anatumia hela za mtu, anatumia majina ya watu, hawa ni watu ambao wameshindwa kufanya vitu vyao vya msingi, wanaanza kuongelea wanaume wenzao. Basi wangesema kama wanataka kuongelea mambo ya wanaume, wangezaliwa watoto wa kike wangeongelea, kwa sababu wanaume wanaongelea na wanawake. Kwa hiyo ukimwona mwanaume anaongelea mwanaume mwenzie, ujue huyo hajakamilika kuwa mwanaume. Kuna wengi ni wateja. Ukiachana na wateja, kuna hao watoto wa kike ambao wanapenda caption zangu ninazoziandika, lakini kuna watu wana DM sana. Kama jana nimeangalia na DM zaidi ya 2000.
DM.
Watu wana DM zaidi ya 2000. Na bahati nzuri ni mtu ambaye nafuatilia sana DM za watu wote. Kwa hiyo naangalia jinsi ambavyo watu wanasema wanapenda maisha yangu, kuna watu wanapenda the way ambavyo naishi, kuna watu wananitukana naona. Kwa sababu kuna mtu anaona kucomment haitoshi, anakuja mpaka DM anakuja kutukana. Kwa hiyo pia naishi nao, najibu matusi yao hivyo. Kwa hiyo hamna comment ambayo sipiti, comment zote nazipitia, caption zote nazipitia. Ndo maisha yangu, sivimbi na watu wanafurahi sana ninavyojibu comment zao na caption zao.
Sasa hivi umekuwa una following kubwa, umekuwa maarufu. Ni kitu ambacho ulikitafuta kwa udi na uvumba.
Ya umaarufu nautaka, naupenda. Naupenda sana. Naona jinsi gani watu wananitafuta, wanasema kikweli kila kona ni wewe, kila sehemu ni wewe. Naambia ya ni kitu ambacho nimekitafuta. Msimuone Mandonga pale. Mandonga wakati anaenda kwenye pambano lake na Shabani Kaoneke, alipambana, alitengeza zile clip, aliomba watu wamepush, Mungu kamfungulia njia, yuko pale anapata endorsement nyingi, anapata matangazo. Ni kitu ambacho kakitafuta, kakipenda. Shabani wakati anaenda kwenye mapambano alikuwa kimya. Mwisho wa siku anakuja kusema Watanzania wanamfavor Mandonga, na wakati kampiga, sio kwamba wamemfavor. Mandonga kapenda awe vile na Watanzania wamempeleka. Kwa hiyo mtu ukitaka jina litafute, ukitaka hela zitafute, ukitaka umaarufu tafute, ukitaka ukae usubiri kwamba utatafutwa na watu, watu hawana muda na wewe. Watafute, watakupata.
Bana Kinasa, kwa nini Kinasa?
Unatongoza sana DM pia.
Hasa wanawake maarufu. Kuna chatting za star mmoja anauza nguo, ni star anauza nguo.
Ndio.
Nimeona chatting za Kinasa Msukuma. Yaani mimi kwa macho yangu wallahi mimi mtoto wa Kiislamu.
Kaka unashuka sana kwenye DM za mastaa wa kike.
Kinasa na DM sana.
Ya huyo dada unayemwongea namjua, na kafungua biashara suni. Biashara yake ni mpya. Anapambana mdada wa watu. Ni kweli nilikuwa nishai kumDM, mimi ni mwanaume na hisia, lakini ni DM za zamani.
Huyu anaitwa Nai.
Ndio wewe ulikuwa unaambia ulimpelekea Gigi milioni 5 au?
So mimi obvious naye nishai kumDM ya zamani.
Na chatting zako tunazo.
Ni kweli nishai siwezi kukataa, mimi mtoto wa kiume, ni mwanaume mimi. KumDM mtoto wa kike, obvious naye ni mtoto mzuri, sio mbovu, ni mzuri. Kwa nishai kumDM, siwezi kukataa, na nisha DM wanawake wengi sana. Ni kitu cha ukweli.
Tatizo nini Kinasa?
Hilo sio uongo hilo.
Hao ni ukweli. Sasa wewe mwanaume Wewe mwenyewe Kendrick, ndugu yangu hapa wa Dizim, najua hauwezi kusema ukweli, lakini najua umezama sana DM. Mwanaume siku zote ukishakula ukishashiba, kinachobaki ndio hicho.
Bana, sasa hivi kumekuwa na rumors wanawake wengi wanapenda sana pesa. Kinasa wewe ni mtu ambaye unajishow off, una pesa na si kweli tunaona. Kinasa una pesa. Haukutani na DM?
DM nakutana nazo.
Zitaje, si mbona tunakwambia umemtongoza naye?
Wewe umeamua kutoa vitu vya siri. Na sio kile ulichokiamua wewe na kila mtu atakiamua. Wewe umeamua kutoa mambo ya siri. Umenivulisha nguo mbele ya watu, hamna shida. Ila mimi siwezi kutoa siri za watu. Ni kweli watu wana DM wengi sana. Na wengine ni maarufu kama unavyosema, wana DM. Lakini obvious vitu vya mtu kuku-DM ni vitu vya ndani. Huwezi kuanza kuvielezea hadharani. Ni vitu vya siri. Mpaka sasa hivi kwenye ZDM walionitongoza wengi sana. Hawana idadi.
Ila naona unaongozwa kukataliwa.
Mimi mwenyewe pia nakataliwa sana, watu wananikataa, wanasema Kinasa mshamba.
Kwa nini sasa?
Ni kweli Kinasa ni mshamba, ndo sifa ya Wasukuma, ni mshamba sana. Mimi mwenyewe namlaumu sana kwa mshamba wake. Lakini pia ni mjanja, vyote vinawezekana.
Okay. Wanasema Kinasa kwenye maisha ya kwenye kamera ana mabouncers, anaonekana na pesa, lakini choka mbaya ukimkuta kwenye maisha ya kawaida akatulia tu nyumbani ana pesa yote.
Kuna vitu vingine wafuatilie ambavyo very simple kuviona. Mimi kwanza sijawahi kurudia nguo.
Hujawahi kurudia nguo Kinasa?
Sijawahi kurudia nguo. Angalia for sure.
Tukizama kwenye Insta pale hatuoni nguo ya kurudiwa.
Angalia Insta, angalia nguo zangu kila siku. Na kitu kirahisi sana, angalia nilivyovaa leo. Tafuta picha ambaye mtu kavaa kama leo hivi. Ukimkuta nite mbwa, nimekaa pale Msizi wa Lodge Sinza.
Kina Dulivani sio wamevaa sana hizi?
Hamna nguo aliyevaa mtu hii. Angalia nilivyovaa hivi, tafuta mtu aliyevaa hivi.
Ni brand gani? Ni brand gani kwani?
LV, lakini ni design mpya.
LV?
Hamna, ndio imeingia leo Tanzania hii.
Haina logo lakini.
Ah, wewe. Ndio imeingia leo.
Haina logo lakini.
Nimekwambia tafuta Mtanzania leo ni siku gani? Leo ni Alhamisi tarehe 29, uzinduzi wa Msizi wa Lounge hapa Sinza, Sinza Mapambano.
Leo Alhamisi, Ijumaa.
Tafuta mtu ambaye kavaa kama nilivyovaa leo, nyuma hata leo, alafu kija akiwepo na milioni 2 yako, lakini pia niite mbwa.
Kweli? Jamani mmesikia?
Niite mbwa.
Hiyo ni rekodi.
Niite mbwa, nimekaa hapa.
Ni shingapi? Ni shingapi labda kwa haraka?
Kuna milioni 2 hizi gharama. Kikweli gharama za nguo mimi sinunue mimi, kuna management inanunua nguo, siwezi kutaja mambo ya shingapi, mambo ya nguo, vitu vya nguo, si mavazi, sijui chakula, hivi ni vitu vidogo vidogo sisi kuviongelea. Timu inaandaa, lakini obviously Watanzania wanaona nilichokivaa. Kwa hiyo kama kitakuwa ni cha bei rahisi ni wao watasema, kama ni cha bei kubwa watasema wao.
By the way, Kinasa
Kwenye swala uchawa, mimi nashauri sana mtoto wa kiume kwanza ambaye umekamilika, lazima uwe na mwanamke, lazima uwe na familia, lazima uzalishe. Kwa hiyo watoto wanatuangalia, wapenzi wetu wanatuangalia, na naamini sana mwanamke akishakuwa na mwanaume mpambanaji anafurahi sana, lakini anapokuwa na mwanaume anategemea mwanaume mwenzie pia roho inauma. Yaani unajua kuna ile mwanamke anaona kabisa, mbona kama nimekosea, sio unajua ile. Kwa hiyo ili tusiwaumize watoto wetu, tusiwaumize wapenzi wetu, tupambane. Mwanaume kumtegemea mwanaume mwenzio ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwanamume anategemea na mwanamke. Kwa hiyo mwanamume anayemtegemea mwanaume mwenzie huyo ni mwanamke pia. Kwa hiyo sioni kama inafaa hiyo. Kwa hiyo ukiona mwanaume anamtegemea mwanaume mwenzie, muangalie mara mbili mbili, mchunguze vizuri. Waulizeni kuna namna hapo, haiwezekani. Mwanaume kazi yake ni kupambana, anapambana, anapambania jasho lake, kufa kupona. Hela zipatikane, ahudumie watoto wake, ahudumie mke wake, amhudumie mpenzi wake. Kwa hiyo mwanaume tuache lele mama, maisha yako Simba kama tunavyofikiria. Mtu lazima haso, lazima mtu ajikatae au ukatae mwili, lakini haikubali future yake, apambane kweli kweli usiku mchana, hela inapatikana. Hakuna kinachoshindikana. Mungu pia akaandika kwenye vitabu vitakatifu, riziki humpata mtu yoyote yule ambaye pia anaweza akajiona ni mpuuzi, akajiona ni mjinga, mjanja, mwenye akili mjinga, mjuaji. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana jambo lake ambalo kaandaliwa na Mungu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tutafute, ipo siku kila mtu atapata anachokitaka.
bado nashukuru sana. Unamaliza, maliza.
Tuko pamoja sana.
Wanaosema pesa za Kinasa Msukuma ni za mchongo na utajiri wake ni wa mchongo. Ndumba zimetumika na kuna watu wanapigwa afu anapata pesa.
Kuhusu watu kupigwa, kuhusu ndumba, kuhusu mchongo, hizo ni imani za watu.
Na kila mtu ana imani zake. Siwezi kuzuia imani za watu, kila mtu tumwache na imani yake. Mimi ni mfanya biashara, napambana, kijana wa Kitanzania na vitu vingi nafanya, ikiwemo biashara za nguo na project za viwanda nafanya, silali, nafikiria vikubwa zaidi.
Swali ni kwamba uko kwenye umri mdogo na pesa unazo nyingi, unatamba nazo.
Natamba nazo kweli kweli, na zikizidi kuja nitatamba nazo zaidi.
Hebu nitunze hata 90,000 hapa.
Sasa hayo mambo ya kutunza tushakatazwa.
Tukapata kesi ya kuchezea pesa.
Tunaweza kupa hiyo ni Mungu anaweza akakulani kutupia kutupa tupa hela ovyo. Mungu hapendi kabisa kabisa.
Bwana, sisi tumemaliza.
Mungu hapendi. Tuko pamoja sana. Watanzania nawapenda sana. Tuzidi kusapotiana, mambo yote yanawezekana, lakini pia tupendane kabisa. Sawa sawa. Nishakiona, tushaliongelea sana na mimi Diamond tunawasiliana, kama ulikuwa hujui nakupa siri. So Diamond familia nzima, Uncle Shamte, Mama Dangote, Esma Platnumz ni familia. Tunawasiliana sana, watu wangu wa karibu, na walikuwa na party yao kwenda, inaitwa kwenda, si ndio? Zanzibar kule. Ilibidi nienda, lakini mambo ya biashara yakanibana, sikuenda na nilialikwa, lakini niliwaambia sitoweza kwenda, na ilikuwa ni siku ambayo tunaenda kuweka mambo sawa. Alinipigia sana mama, akanipigia sana uncle, kaambia mnisamee sana sitokuwepo, lakini next time tutakuwepo kwenye event zijazo.
Bana, nashukuru sana mwanangu.
Tuko pamoja sana na wakubali sana, asanteni sana.
Chain original nasikiaga hakuna kwa sababu gharama zake ni kubwa. Kinasa amevaa chain original fake.
Kuhusu mambo ya original na fake sijui, labda kama ungekuwa na kitu kinachoweza kupima ungepima. Siwezi kukuaminisha kwa sababu naweza kuongea peke yake haiwezi kutoa ukweli wa jambo. Kuongea peke yake hauwezi kutoa uhalisia au ukweli wa jambo. Inabidi ifanyike research, then ndio ujue kama hichi kitu ni cha kweli au ni cha nini, ni cha uongo. Kwa hiyo mimi sipendi sana kuongea.
Kwa haraka haraka ni dola ngapi umenunua hizo chain?
Sijui, ni masuala ya watu ambao wananivalisha ndio wanajua. Mimi natoka budget natoka, management natoa, mimi naangalia.
Nakuvalisha.